Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 hadi wa 20. Wathesalonike wa kwanza 2:17 hadi 20 na Waefeso 6 mstari ule wa 10 hadi mstari ule wa 19. Tulipita hapa tukaona mambo mengi. Tukaona ya kwamba neno hili zuio, neno lenye maana ya katazo linalolenga kuzuia kutokufanyika kwa kile kilichokusudiwa kufanyika. Na tukaona ya kwamba mtu anapozuiliwa maana yake amenyimwa kufanya kile alichokusudia kufanya ama kile ambacho ndani yake alikuwa anakiendea kukifanya. Kupitia kitabu cha Wathesalonike tuliona Paulo akiwa anaeleza namna ambavyo alizuiliwa. Na maneno haya kwenye mlango huu yanasema hivi, Wathesalonike wa kwanza 2:17 hadi 20. Lakini sisi ndugu tulikuwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso, si kwa moyo. Tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Mstari huu ndio unaoleta mkazo wa kipengele chetu, na shetani akatuzuia. Na katika sentensi inayofuata anasema, maana tumaini letu au furaha yetu au taji yetu ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Paulo anaongea na kanisa lake akiliambia ya kwamba ninyi ndinyi utukufu wetu na ninyi ndinyi furaha yetu, kwa maana ya kwamba kanisa hili amelizaa mara ya pili, na baada ya kulizaa mara ya pili kanisa hili limemtambua kama baba, naye kama mlezi kwao anaendelea kupambana kuhakikisha ya kwamba wanakuwa katika maadili yaliyo mema, lakini katika kumjua Mungu. Na mazingira haya anasema wakati akijitahidi ndipo anapozuiliwa, na anawaeleza wazi ya kwamba shetani amemzuia, na ndani yake akiendelea kuambia ya kwamba furaha yetu na utukufu wetu ni ninyi, kwamba ninyi ni furaha ya kazi yetu, ninyi ni utukufu wa kazi yetu, kwamba utumishi wetu ili uweze kuonekana, ili uweze kudhibitika, ili uweze kuonekana ulichokifanya, ni ninyi kukua, ni ninyi kustawi, na ni ninyi kuishi maisha yaliyo mema, na ambayo maisha hata baadaye atakapokuja Yesu tutajivunia ninyi ya kwamba kazi yetu ndiyo ninyi. Jambo la pili ambalo tulitazama na kulijadili kwa muda mrefu siku ya jana, neno zuio. Tulisema ni neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga kufikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Zuio ni neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulichokusudia ama kunyimwa kufikia ulicholenga kufikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Ni neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga ama kufikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Neno zuio, neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga kufikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Narudia hii sentence tena ili nisikuchanganye. Zuio ni neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga kufikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Kwa hiyo katika kutafsiri neno hili tuliona ya kwamba namna pekee ambayo inaweza ikaashiria ya kwamba kuna zuio, maana yake ni mtu kujikuta ananyimwa kufikia alicholenga kufikia katika mtazamo wake wa ndani, kwa maana ya mawazo yake, maono yake ndani yake. Kwa hiyo anajikuta anashindwa kufikia kile alichotarajia, anajikuta anashindwa kufika katika kile alicholenga. Na ukishajikuta unajikuta katika mazingira haya, Tafsiri yake maana yake mtu huyo amenyimwa kufikia alicholenga kufikia kupitia mtazamo wake wa ndani. Na kitabu kile cha Wafilipi mlango ni ule wa 3 tuliangalia kupitia hapo vile vile. Wafilipi 3. Hii inafanya tu marudio kwa haraka haraka kwa sababu ya pale tulikotokea jana kwa wale wasiokuwepo. Wafilipi 2:12 hadi 14, neno la Mungu linasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ndugu, sijidhani nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza zuio, tunazungumza hali ya mtu kunyimwa kufikia ulicholenga kufikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Na jana nikasema kila mtu ana mtazamo wa ndani alionao kwa habari ya maisha yake au kwa habari ya mambo mengi aliyoyabeba. Mtu anapotaka kuishi kile alichonacho ndani, ana bidii nyingi anazoziweka, ana jitihada nyingi anazozifanya ili kufikia, ili kufika, ili kuishi anachokiona. Lakini ukishaona umenyimwa kuishi, umenyimwa kufikia unachokiona ndani yako, lugha ya kiroho maana yake kuna zuio, kuna kunyimwa, ama kuna nguvu inayokunyima, ama kuna nguvu inayokuzuia usifike, usiishi kile ambacho wewe binafsi unatamani kukiishi. Jioni ya leo naomba niweke kipengele cha tatu ama point namba 3 na namba 4 ambayo itakuwa na uchambuzi kidogo, alafu tuweze kuendelea katika kile ambacho Mungu ametupa kwenda tena jioni ya leo. Anasema zuio ni katazo la kiroho. Kwa yule anaandika, zuio ni katazo la kiroho linalolenga kumzuia mtu. Katazo la kiroho linalolenga kumzuia mtu. Katazo la kiroho linalolenga kumzuia mtu katika yafuatayo. Zuio ni katazo la kiroho linalolenga kumzuia mtu katika yafuatayo. A, kufikia malengo. A, kufikia malengo. Zuio ni katazo la kiroho linalolenga kumzuilia mtu katika yafuatayo. A, kufikia malengo. Kufikia malengo. Kitabu kile cha Daniel mlango ni ule wa 10. Kitabu cha Daniel mlango ni ule wa 10 na mstari wa 10 hadi mstari ule wa 13. Danieli mlango wa 10 mstari wa 10 hadi ule wa 13. Neno la Mungu linasema, natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, Daniel, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Basi bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wao na wakuu, mmoja wao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka tuone tena neno zuio kabla hatujasogea mbele zaidi katika kuweka msingi wangu kwenye kipengele hiki cha kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudio. Kwenye kipengele cha tatu cha zuio kuwa ni katazo la kiroho linalolenga kumzuia mtu katika yafuatayo. Jambo la kwanza, katika kufikia malengo. Amen. Amina, wana wa Mungu. Zuio lolote kwenye maisha ya mtu, moja wapo ya mkakati wake, moja wapo ya mapambano yake, moja wapo ya kusudi lake ni kuninyima, nikikunyima wewe ambaye unanisikiliza majira haya, usifike ama usiweze kuyafikia malengo yako katika mtazamo wako ulio nao, katika mkakati ulio nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakuna zuio ambalo linapambana na mtu pasina kuwa na sababu. Zuio lolote linalopambana na mtu, maana yake nyuma yake limekusudia jambo fulani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu tena, Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachokuzuia hakikuzuii tu kwa sababu kinakuzuia, hapana, ila chochote kinachokuzuia kinakuzuia kwa sababu fulani. Na sababu ya kwanza nimekuambia kwamba kinakuzuia kwa lengo la kukunyima usifike kwenye lengo ama kwenye malengo. Danieli ambaye tumemsoma alikuwa mwombaji, na alipokuwa mwombaji ana vitu alikuwa amelenga vifanyike, na alipokuwa amelenga vifanyike, kuna wakati alikuwa anatamani kuviona kwenye maisha yake vitokee, havitokei. Lakini katika kujitahidi kwake Danieli akagundua vile vile ya kwamba hivi vitu havitokei, lakini kuna mahali naweza nikapata msaada alafu vikatokea ama nikavipata. Kwa hiyo akaingia mbele za Mungu kuomba, na anapoingia mbele za Mungu kuomba ni kwa sababu aliamini ya kwamba vile ninavyovitaka, mahali pekee ninapopata naweza kupata msaada wa kuvipata ni kwa Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Danieli akaingia kuomba. Hebu sema na mimi, Danieli akaingia kuomba. Asante sana, ongeza sauti, anasema Danieli akaingia kuomba. Mtu anapoomba ana kitu ambacho hana. Hakuna mtu anayeomba akiwa anacho anachokiomba. Anayeomba yoyote yule, manake hana anachokiomba, na ndiyo maana anaomba. Ukienda kwa rafiki, ukienda kwa mtu, ukienda kwa ndugu yako, ukienda kumwambia naomba kitu fulani, maana yake hicho unachokiomba hauna. Kwa hiyo unataka msaada kutoka kwake, ama unataka kukipata hicho unachokitaka usichokuwa nacho kutoka kwake yule unayemwelezea uhitaji wako. Amen. Na Danieli naye akajua ya kwamba Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Kwa Danieli alienda kwenye maombi kwa sababu alijua huyu naye mwendea ambaye ni Mungu anacho kile ninacho kitaka kwake ambacho mimi sina. Amen. Tena taratibu hapa. Mtu anapotafuta kitu vile vile ama anapoomba kitu, maanake ana malengo na hicho kitu, ama ana malengo anataka kutimiza na hicho anachokitaka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anatafuta fedha, maanake fedha anayoitafuta ana kazi nayo, ana kitu anachotaka kukitekeleza kupitia fedha anayoiomba ama anayohitaji. Hakuna mtu anayetaka kitu asichokuwa na kazi nacho. Kwa hiyo Daniel ana vitu alivyotaka kutekeleza kwenye maisha yake, ana malengo aliyokuwa nayo ndani yake, na alipotaka kutimiza yale malengo akakuta kuna vitu ambavyo hana vya kumsaidia kutimiza, na akagundua anaweza kwenda kwa Mungu kuomba na akapata na akatimiza malengo yake. Kwa hiyo akaenda kuomba. Daniel alivyoomba, maandiko yanasema kaomba siku ya kwanza mpaka siku ya 21 alikuwa hajavipata. Na ndipo malaika anamtokea, anamongea naye, anamwambia kwa habari ya alivyoviomba ya kwamba vimezuiliwa na mkuu wa Uajemi. Maandiko anasema ya kwamba yule malaika alipomtokea alimwambia ya kwamba toka siku ya kwanza ulipotia ufahamu kuomba ulisikiwa, lakini mkuu wa Uajemi alizuia vile ulivyoviomba toka ulivyojibiwa toka siku ya kwanza. Shetani alipokuwa anamzuia Daniel, alikuwa amzuii tu Daniel, lakini alikuwa anazuia Daniel na malengo yake aliyokuwa nayo. Kwa lengo lingine alikuwa ana shida na Daniel, ila alikuwa na shida na malengo ya Daniel, kwa sababu furaha ya Daniel, utukufu wa Daniel uonekane kwa Mungu, ni maisha ya Daniel yasogee, ni maisha ya Daniel yapige hatua, ni maongezeko ya Daniel, ndiyo mabadiliko ambayo Daniel anaweza akajivunia. Kama Daniel habadiliki, kama Daniel haongezeki, kama Daniel hapanuki, hana namna ambavyo Daniel anaweza akajivunia Mungu wake, anaweza akajivunia maisha, anaweza akaishi kwa furaha, anaweza akaishi akisema ya kwamba ninaishi kwenye maisha yaliyo mema. Mtu anajivunia maisha pale maisha yake yanapokuwa maisha mazuri, ama anapoyaona ameishi kama alivyotarajia kwenye maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mtu anafanya utumishi, ana uwezo tu wa kufurahia utumishi wake pale anapoona matokeo ama matunda ya utumishi wake aliyoyatarajia katika utumishi wake. Furaha ya utumishi wowote kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya matunda mazuri mema aliyoyatarajia kwenye maisha yake. Yakizuilika, hakuna furaha ya utumishi. Hebu nipungie kama kuna mtu naongea naye, halafu nisaidie kumpigia Bwana Yesu makofi mahali hapa kama upo kwenye ibada. Furaha ya wewe kuja mahali hapa kila siku jioni, evening glory ni ibada, ni seminar and so and so, ni wewe kuona matokeo ya kuomba, ya kushiriki ibada. Kwa hiyo kwa kadiri mtu anapokuja kwenye ibada akayaona matokeo ya kuja kwenye ibada, ni mmoja wapo ya furaha yake kwenye maisha yake, kwa sababu anayaona sehemu ya malengo na mkakati wa maisha yake ukitimizwa kwa kupitia ibada hiyo anaokuja kila siku mbele za Bwana. Lakini usipoyaona mabadiliko, kuna kuvunjika moyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuvunjika moyo, kuna kukata tamaa. Daniel katika kuomba kwake amefika siku ya 21, lengo lake halijatimia, na ndipo anaporudi magotini, na katika kuomba kwake malaika anajitokeza kwake, anamwambia toka siku ya kwanza ulipotia ufahamu ulijibiwa, lakini mkuu wa Uajemi alizuia. Kwa hiyo maana yake Daniel alikuwa anatumia muda mrefu kuhangaika, lakini kumbe tayari kulikuwepo kuna zuio. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini malaika anakuja? Malaika anakuja haji ili Danieli aache kuomba. Hapana.
Hebu nipungie tena mwana wa Mungu kama tuko pamoja.
Danieli, malaika anapokuja kwake haji kwa ajili ya kumwachisha kuomba.
Amen. Unisikilize vizuri.
Ila malaika anapokuja kwa Danieli anakuja kusema naye, kumpa maarifa, kumpa mbinu mpya za namna ya kuomba, kutoka kwenye kuomba kwa kwanza alikokuwa naomba na kutafuta kupata maarifa mengine mapya ya namna ya kuomba tofauti na namna alivyoanza maombi katika agenda ya kwanza
ya kuomba kwake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa namna gani? Swali, kwa namna gani? Danieli alishaomba na malaika anasema Mungu alishasikia. Na kama Mungu alishasikia, tafsiri ya malaika inataka kusema Daniel ulishajibiwa. Lakini Daniel akijifanyia uchunguzi havioni alivyokuwa anaviomba kama amejibiwa, na kweli alikuwa hajapata. Lakini malaika anapokuja anataka kumwambia Daniel ya kwamba badilisha staili yako ya kuomba. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Badilisha staili yako ya kuomba. Swali la Daniel kwa malaika lingekuwa hivi, kwa namna gani? Majibu yangekuwa haya: Mungu alishakujibu, lakini ulivyojibiwa vimezuiliwa. Kwa hiyo
unahitaji kuomba sasa. Uhitaji kusema naomba Mungu nipe kitu fulani, ila unahitaji kwenda mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho kuondoa mazuio ambayo yamezuia kile ambacho ulikuwa unakiomba mbele zako, kwa sababu umeshajibiwa
lakini kimezuiwa. Hebu nipungie, kuna watu hawajaelewa, nafurahi kuna wachache wameelewa nimeongea kitu gani hapo.
Malaika alipokuja alitaka kubadili staili ya Danieli kuomba, kwamba usiendelee kumlilia Mungu. Mungu ameshakujibu, ila ulichojibiwa kimezuiliwa. Kwa hiyo ingia kwenye ulimwengu wa roho Danieli, na mimi ninarudi. Angalia malaika alipokuja baada ya kumaliza maongezi na Danieli, alirudi akamwambia narudi kwenda kuungana na kiongozi wa vita ambaye nimemwacha kule akipigana, na wewe endelea kuomba ili tuondoe vizuizi vilivyozuia maombi yako ili yaweze kuachiliwa kwako.
Akaondoka, na alipoondoka akamwacha akaendelea kuomba. Kwa hiyo hawajatuandikia, lakini baada ya muda, maana yake vile alivyokuwa anavihitaji Danieli viliachiliwa, kwa sababu zuio liliondolewa katika ulimwengu wa roho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Zuio linapoondoka, unaona wepesi katika kile ambacho ulikuwa unakitarajia katika maisha yako. Zuio linapoondoka katika ulimwengu wa roho, unaanza kuona upenyo katika kile ambacho ulikuwa unakiomba ama ulikuwa unakihitaji kutoka kwa Mungu.
Lakini zuio likiwa mahali fulani, moja wapo ya kazi, moja wapo ya zuio ni kuzuia kufikia lengo ama malengo kwenye maisha yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, andika. Jambo la pili, kufikia maono. Kufikia maono. B, tulikuwa tunazungumza kufikia malengo. Tutaka tuzungumze jambo la pili, B, kufikia maono. Kufikia maono. Angalia kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango wa 24. Hesabu mlango wa 24 mstari ule wa 17.
Hesabu mlango ule wa 24 na mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema, namuona lakini si sasa. Hebu sema na mimi, namuona lakini si sasa. Tumesema vizuri alafu tuongeze sauti. Sema tena, namuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Rudia tena neno hili, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Ongeza sauti yako tena, sema nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, kuona ni kitu cha rohoni. Amen. Kanisa la wana wa Mungu, amen. Kuona ni kitu cha rohoni ama kitu cha kiroho. Na chochote anachoona mtu ni kitu kinachoashiria kitu halisi katika ulimwengu wa mwili, lakini kilichofichwa katika ulimwengu wa roho. Narudia tena sentensi hii kwa wachache wanaonisikiliza na wanaoandika. Nimesema kuona ni kitu cha rohoni ama kitu cha kiroho. Najengea msingi hapo kwenye hiyo sentensi ya maono na sentensi ya Hesabu 24:17 kwamba namuona lakini si sasa. Kuona ni kitu cha rohoni ama kitu cha kiroho. Na nikasema ni kitu cha kiroho unachokiona ambacho kinaashiria kitu halisi ambacho ki katika mwili lakini kilichofichwa katika ulimwengu wa roho kwa wakati huo. Kwa hiyo hicho unachokiona ni halisi katika mwili lakini kimefichwa katika ulimwengu wa roho kwa wakati huo unapokiona. Na chochote anachokiona mtu kinaashiria jambo fulani. Chochote utakachokiona kwenye ndoto, kwenye maono, ni kitu kinachoashiria kitu fulani. Kwa hiyo mwandishi wetu anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Maana anataka kusema alichokuwa anakiona alikuwa anakiona, lakini anakiona kitu ambacho hakiashiria kwamba ni kitu cha wakati huo ama ni kitu kinachoweza kutokea wakati huo anapoona. Lugha nyingine maana yake ni kitu kinachoweza kutokea baadaye. Lakini anasema vile vile ninakitazama lakini hakiko karibu, kwa maana ya kwamba kile alichokuwa anakitazama vile vile anasema ya kwamba hakiko karibu, ni kitu kilichoko mbali. Kwa hiyo hata namna ya kuweza kupata picha yake ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya uonekano wake, ya ukubwa wake, ya picha yake alivyokuwa anakiona. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo huyu baba anasema ya kwamba anamuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Lakini pointi yake ya msingi, anaona anachokiona. Nikakwambia zuio siku zote, mbali na kupambana na malengo, lakini zuio vile vile linapambana na Maono ama kuona kwa mtu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zuio linalopambana cha pili linapambana na maono ya mtu, kile anachokiona, kwa sababu anachokiona mtu ndicho kinachomsukuma kuweka bidii katika kufanya anachotaka kukifanya kwenye maisha yake, katika kuhakikisha ya kwamba anachotaka kitokee kwenye maisha yake kinatokea. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Anachokiona mtu ndicho kinachoendesha maisha yake. Anachokiona mtu ndicho kinachomfanya yeye asichoke kila itwapo leo, maana kuna kitu anachokiona kwenye maisha yake. Sasa mojawapo ya kazi ya zuio ni kupambana na maono ama ndoto za mtu ili kumzuia asifike ama asiishi. Angalia kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 38. Ayubu 38. Tasoma mstari ule wa 10 hadi mstari ule wa 12. Ayubu 38 mstari wa 10 hadi 12, Biblia inasema, nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango, nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Hebu sema na mimi, utafika mpaka hapa lakini hautapita. Sauti yako tena sema, utafika mpaka hapa lakini hutapita. Moja wapo ya zuio linachokifanya kwenye maisha ya mtu kwenye kitu cha pili ni kuzuia kutimilika kwa maono ya mtu. Kwa sababu nimekwambia maono alionayo mtu ndio anayoendesha maisha ya mtu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo yanayoendesha maisha ya mtu. Kama hauna maono, maana yake huwezi kuwa na maisha halisi uliotakiwa kuwa nayo ama uliotakiwa kuyaishi. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali ya kwamba pasipo maono taifa huangamia. Maana yake maono ndio anayeendesha maisha ya mtu. Na hapa anasema ya kwamba utafika mpaka hapa lakini hautapita. Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Ayubu, na Mungu alipokuwa anasema naye alikuwa anamuelezea namna ambavyo tayari kuna vizuizi ambavyo vimekwisha kusimama naye katika kuzuia ndoto, katika kuzuia maono, katika kuzuia picha halisi ya maisha yake aliyoibeba. Ayubu alikuwa amebeba picha kubwa sana kwenye maisha yake, picha ambayo ilikuwa imebeba habari ya maisha yake ya baadaye na kizazi chake. Lakini alipopita akakutana na changamoto alizokutana nazo, zile changamoto kwenye maisha yake zilimfikisha mahali pa kutaka kushindwa kuishi maono aliyokuwa nayo, kuishi ndoto alizokuwa nazo. Na hapa tunaona Mungu akimwambia ya kwamba kuna vitu vimekwisha kuwekwa mbele yako ambavyo vimesema huyu mtu atafika mpaka hapa, lakini hatapita, na hapa mawimbi yako
Kwa maana ya maono, kwa maana ya ndoto, kwa maana ya malengo yako. Anamwambia kwamba yatazuiliwa. Kazi mojawapo ya zuio ni kupambana vile vile na ndoto na maono alionayo mtu kwenye maisha yake,
kwa sababu furaha vile vile ya maisha ya mtu ni kutimizwa kwa ndoto na maono alionayo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndoto za mtu zikishazuiliwa, ndoto za mtu zikishawekewa mipaka, maono ya mtu yakishazuiliwa,
automatically kiuhalisia maisha yake yamezuiliwa. Kwa lugha nyingine, amenyang'anywa uhalisi wa maisha yake. Amen. Jambo la tatu, andika. Jambo la tatu, kufika kwenye kiwango ulichokusudiwa, kufika kwenye kiwango ulichokusudia ama ulichokusudiwa. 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 Kitabu kile cha Wafilipi mlango ni ule wa 3. Wafilipi mlango ule wa 3 na mstari ule wa 12 hadi mstari ule wa 14. Wafilipi mlango wa 3 mstari ule wa 12 hadi ule wa 14, neno la Mungu linasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie sauti zenu za kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye pointi ya tatu ya kipengele chetu cha tatu cha zuio kama katazo, kinachosema kufika kwenye kiwango ulichokusudia ama ulichokusudiwa. Kufika kwenye kiwango ulichokusudia ama ulichokusudiwa. Na tunaona kwenye Wafilipi 3:12 hadi 14, Biblia inasema si kwamba nimekwisha kufika, akaweka koma. Paulo anaposema si kwamba amekwisha kufika, bila shaka na jana nimepita nisema maneno haya ya kwamba anaposema si kwamba nimekwisha kufika, Paulo anataka kutuambia ya kwamba alikuwa na mahali anakwenda na alikuwa anafahamu anakwenda wapi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayefanya biashara asiwe na malengo. Hakuna mtu anayefanya kazi kazini, ofisini asiwe na malengo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hata mtu anapokuwa mtumishi mahali, akawa mchungaji wa usharika fulani mahali, maendeleo ya usharika huo yanategemea uono wa huyo mchungaji, yanategemea malengo ya huyo mchungaji, yanategemea vile vile jitihada na bidii
za huyo mchungaji kwa ajili ya kufikisha huo usharika mahali ulipokusudiwa ufike. Tupongeane basi, tupongeane basi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo basi, katika maisha mtu asiyefahamu safari yake ya maisha imeanzia wapi na inatakiwa kuishia wapi, si rahisi akawa na bidii, si rahisi akaweka jitihada,
kwa sababu hajui ameanzia wapi na hajui anaenda wapi.
Lakini vile vile sio tu kujua anaenda wapi,
hajui anatakiwa kufika wapi. Jana nilikwambia ya kwamba Waswahili wanasema Huwezi kupotea njia kama hujui unakokwenda.
Anapotea njia tu yule anayejua anakokwenda, kwa sababu anajua anakokwenda. Akipotea njia ndiko anakopata picha ya kwamba hii ramani hainifikishe kule ninakokwenda.
Lakini asiyejua njia anakwenda kokote, na kokote kunaweza kuwa sehemu ya anakokwenda, kwa sababu hana mahali maalum anakopajua ama anakopaenda. Amen. Paulo anasema
si kwamba nimekwisha kufika, anasema sijafika. Kama anasema hajafika,
maana yake kuna mahali alikuwa anakwenda. Sentensi inayofuata inasema maneno haya, wala anasema au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Sura 13. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme sentence hii kwenye hiyo point, niseme neno hili. Ndoto za mtu, maono ya mtu, malengo ya mtu yanabebwa na mtu wa ndani aitwaye nafsi. Kuna mtu anasema naye? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndoto za mtu, maono ya mtu yanabebwa na mtu wa ndani aitwaye nafsi. Kwa hiyo vita vingi sana vya kumzuia mtu, vya kumwekea mtu zuio kufikia mambo matatu ambayo tumekwisha kuzungumza. Jambo la kwanza, malengo. Jambo la pili, maono. Jambo la tatu ambalo ndilo nalolizungumza sasa, kufika kwenye kiwango. Hii vita inapigano kwa mtu wa ndani aitwaye nafsi.
Unisikilize hata kama uandiki,
kwa sababu ili nifikie malengo, ili niaishi maono nilionayo, ili nifike kwenye kiwango nilichokusudia na nilichokusudiwa,
lazima
mtu wa ndani aitwaye nafsi
awe salama. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Mtu wa ndani asipokuwa salama, kama ameandamwa na vita, ameandamwa na mambo mengi ya kimaisha, ameandamwa na changamoto, ameandamwa na mapambano mbalimbali ya dunia hii,
akishaathirika mtu wa ndani, ndoa ya mtu inavurugika kwenye malengo, biashara ya mtu inavurugika kwenye malengo,
uchumi wa mtu unapigwa kwenye malengo, utumishi wa mtu unapigwa
kwenye maono, kwa sababu ili huyu mtu afike anakotaka kufika ni lazima sana mtu wa ndani aitwaye nafsi awe mahali salama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unasema unajuaje? Paulo anasema
sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika.
Jana nikakwambia huwezi kupambana kutafuta ukamilifu ama kutafuta kufika kama we tayari umekwisha kuridhika kwamba umefika, kama we tayari umekwisha kuridhika ya kwamba umekuwa mkamilifu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Tena nikasema kama nafundisha ni mtumishi wa Mungu, kama naimba ni mtumishi wa Mungu, katika kuimba ama kwa nafasi ya kitu chochote
kinachonifanya mimi nifike kwenye kiwango nilichokusudiwa, nifike kwenye kiwango nilichokusudia, ni kuto kutazama na kujivunia vile ambavyo nimekwisha kuvifanya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Akiwezi kikazaliwa kitu kipya kwenye maisha yako kama haujaachana na vipya vya leo ama vipya vya jana ulivyovifanya vikakupa utukufu ama vikakupa sifa.
Kuna Na mtu anasema naye kweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sakati ya moja wapo ya kitu ambacho kinaweza kikamwekea mtu kujivuna, kuinua mabega,
nafsi ya mtu inapopokea sifa, anaposifiwa kwa ajili ya jambo fulani,
na kama mtazamo wake wa ndani haukuwa kwenye kutazama mbele anakotakiwa kufika, mmoja wapo ya kitu ambacho kinaanza kuleta madhara ni nafsi ya mtu, kwa sababu nafsi ya mtu inapoanza kupokea sifa na kuanza kujivuna, tayari yenyewe ina uwezo wa kujiwekea zuio ama ina uwezo wa kumwekea mtu zuio kufika alikokusudiwa kufika. Paulo anasema,
sijidhanii nafsi yangu kwamba nimefika. Kwa lugha nyingine, kuridhika kwa mtu kwamba amefika
hakuanzii kwa mtu wa nje, kunaanzia kwa mtu wa ndani aitwaye nafsi. Na mtu wa ndani aitwaye nafsi ndiye aliyebeba toto, ndiye aliyebeba jumla ya maisha ya mtu rohoni na mwilini. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mafanikio ya mtu katika roho pasipo nafsi. Hakuna mafanikio ya mtu vile vile katika mwili pasipo nafsi.
Ili mimi nistawi vizuri rohoni
inategemea sana hali ya nafsi. Na ndio maana wa Mithali anasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na Zaburi mwenyewe anasema, hii ni Mithali 23 mstari wa 7a, aonavyo mtu nafsini mwake. Lakini Zaburi ya 25:13 anasema vizuri, nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Nani huyo? Biblia mstari wa 12 anasema,
heri mtu amchaye Bwana. Mstari wa 13 ndio anasema, maana huyo amchaye Bwana nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa.
Kumbe kumcha Bwana kuna kitu kinachoachiliwa ama kuna kitu kunakoachilia ama kinachoachiliwa kwa yoyote amchaye Bwana kwenye maisha yake. That's why jana nikakwambia, kama umekuja kumwabudu Mungu kwa moyo wako, kwa mawazo yako, huna tashwishi. Umekuja kwa moyo wako wote kuja kumwabudu Mungu, uwe na uhakika ya kwamba kama umekuja kumcha Mungu aliye hai, kila unapokuja hapa jioni, nilikwambia kuna kitu kinaumbika kwenye maisha yako. Nilikwambia kuna mlango unaofungwa wa mabaya na kuna mlango wa mema unaofunguliwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Huu ndio uhakika. Hatuwezi tukaja kumwabudu Mungu alafu tukatoka kama tulivyoingia.
Anatoka kama alivyoingia yule ambaye hajaja katika roho, amekuja kwa kawaida. Lakini aliyekuja kutoka ndani, nisikilizeni wana praise team,
mnapokuja kumwabudu Mungu kila itopo leo
ni sehemu ya ibada na kumtumikia Mungu kwa utumishi wenu ambao Mungu ameweka ndani yenu. Uwe na uhakika kama mnamtumikia kutoka moyoni, hamwezi mkawa level ile kila itopo leo. Kila itopo leo kuna utukufu mnaokwenda, kuna kiwango mnachokwenda cha maisha ya rohoni, lakini pia cha maisha ya mwilini kawaida kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Paulo anasema sijidhani nafsi yangu kwamba nimefika. Kumbe mahali pekee ambako kunaweza ukamfanya mtu akajiona amefika ni kwenye nafsi yake. Akaona kwenye utumishi amefika ni kwenye nafsi yake. Nimekwambia nafsi ni mtu wa ndani ya mtu ambaye ndiye anayeongoza maisha. Kwa hiyo kuridhika, kuona nimefika, kuona nimeshika, kuona nimekamilika
ni kitu cha rohoni kinachoanzia kwenye nafsi. Paulo kati ya kitu ambacho alikuwa anapambana nacho ni zuio binafsi linalotengenezeka ndani ya mtu wa ndani ama linalotengenezwa na mtu wa ndani aitwaye nafsi. Paulo akajua ya kwamba kumbe kuna vitu ambavyo ili nifike vinaweza vikajitengenezea ndani. Naweza nisizini, naweza sijui nisifanye kitu fulani, lakini bado nikazuilika
nini na nafsi.
Inapofika mahali ya kujihesabia haki, ya kujiona nimefika.
Kwa Paulo akawa anapambana na vitu ambavyo vilikuwa vinamnyima, vilikuwa vinapambana kumzuia asifike. Roho wa Mungu akusaidie na atusaidie sote wiki hii tunapojifunza na tunapoendelea kujifunza. Kila zuio ambalo limefichwa na adui katika ulimwengu wa roho alifunue Mungu aliye hai na atupe kuvuka na kupenya kutoka hapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne. Okay. Jambo la nne, andika: kufikia ukamilifu wa kile ulichokianzisha. Kufikia ukamilifu wa kile ulichokianzisha ama kile ulichokikusudia. Kufikia ukamilifu wa kile ulichokianzisha ama ulichokikusudia. Kwenye kitabu cha Wafilipi, tena turudi hapo, Wafilipi 3:12 hadi 14, sentensi inasema hivi kwenye ule mstari wa 13: ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo ya mbele. Mstari wa 14, nakaza mwendo ili nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kazi mojawapo ya zuio tena hapa, sababu tunazungumza kipengele cha nne cha zuio, kwamba inamzuia mtu kufikia ukamilifu wa kile alichokianzisha ama alichokusudia. Kwenye pointi ya tatu tulisema zuio linamzuia mtu kufikia kiwango alichokusudia ama alichokusudiwa. Paulo aliona kwamba kuna kiwango alichokusudia, lakini vile vile kuna kiwango alichokusudiwa afike. Zuio likishakaa mahali linatunyima, linamnyima mtu. Kwa unatumika kwenye kiwango kile kile, unafanya kwenye kiwango kile kile, kama ni kazi unafanya kwenye kiwango kile kile, chochote unafanya kwenye kiwango kile kile, hauoni badiliko. Na ukiona hauna mahangaiko ndani, uwe na uhakika ya kwamba umeridhika na hiyo hali. Lakini ukiona una mahangaiko, lugha ya rohoni nataka kusema kuna zuio, na ndio maana unasikia mahangaiko. Kwa nini niko hivi? Maana yake kuna zuio la kiroho ambalo unaoneshwa ya kwamba limekunyima kufika ama kuishi unachokitaka wewe. Amen. Wapendwa, amen. So nizungumzie pointi ya nne alafu tusimame kuomba. Kufikia ukamilifu wa kile ulichokianzisha ama ulichokusudia. Mtu anapolenga kufanya jambo fulani, ndani yake anakuwa na picha kamili ya kile alicholenga kufanya, alichokianzisha ama alichokusudia kufanya kwenye maisha yake. Na moja wapo ya kitu ambacho kinaweza kumpa mtu mahangaiko kwamba sijafika, sijafikia, sijakamilika sawa sawa na nilivyokusudia, ni picha halisi alionayo mtu ndani yake juu ya kile alichokianzisha na juu ya kile alichokusudia kufanya kwenye maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema si kwamba nimefika. Kama anasema hajafika, uwe na uhakika Paulo ndani ya moyo wake alikuwa na picha ya kule anakokwenda, na alikuwa anajua mwisho ama tamati ya safari yake ya kule anakokwenda. Amen. Asingesema kwamba hajafika kama hajui anakokwenda, kama hana picha ya pale anakokwenda. Kinachomfanya aseme hajafika, maana yake ana picha halisi ya kule anakokwenda kwamba pakoje. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu sentensi nyingine anasema sijawa mkamilifu. Maanake rohoni ana picha ya ukamilifu. Na hapa sentensi ya nne anasema zuio linamnyima mtu kufikia ukamilifu wa kile alichokianzisha ama ya kile alichokusudia. Angalia Isaya 54 10, mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Isaya 54 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Neno la Mungu linasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe uliyekuwa na usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Mstari wa 3, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, na watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye amefananishwa na mwanamke kwa picha iliyoko pale kwamba ameambiwa aimbe aliyetasa, manake anayezaa, lugha ya kawaida ni mwanamama. Anasema paza sauti yako kwa kuimba, na anamwambia ya kwamba piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Huyu ni mtu ambaye Mungu alimfananisha na mama ambaye ameolewa na kuolewa. Mtu anapoolewa kwenye ndoa, manake mtazamo inakuwa ni mingi, lazima atazame kuwa na familia. Na huyu naye alikuwa na mtazamo wa familia kwa maana ya maongezeko, lakini alikutana na zuio ambalo lilimnyima kuongezeka. Zuio siku zote likiwa mahali, likishasimama, ukitaka kujua kuna zuio, kesho tutaanza kuangalia dalili. Ni kuona hali ya kukosa maongezeko. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba kuna zuio mahali, kuna zuio katika kile unachotaka kukifanya, dalili mojawapo ni kukosa maongezeko, kukosa kustawi. Kwa sababu zuio, ili mtu akamilike katika kile anachotaka kukifanya, ni lazima ndani yake kuwepo na hali ya maongezeko, kuwepo na hali ya kustawi, kuwepo na hali ya kupanuka katika vile anavyovifanya ama katika vile alivyokusudia ndani yake kuvifanya. Huyu mtu alikutana na zuio ambalo lilimfanya aitwe tasa. Hata yeye mwenyewe binafsi hakupenda kuitwa tasa, lakini yako mazingira ambayo yakitokea kwa mtu, yakizaliwa kwa mtu, yanamnyima kuishi ukamilifu wa yeye kuwepo ama ukamilifu wa yeye katika vile alivyokusudia kuvifanya kwenye maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ili likishasimama, maana yake mtu anapoteza maongezeko, mtu ananyimwa ustawi, mtu ananyimwa kukamilika katika vile alivyolenga kuvifanya kwenye maisha yake. Hii ni moja wapo ya zuio. Na ndio maana Yesu anapoamua kufa, lengo kubwa ni kwa sababu dhambi ilikuwa imetengeneza mazingira Ya kumnyima mwanadamu asiishi kile alichokusudiwa kwenye maisha yake. Ilikuwa imeweka mipaka, ilikuwa imeweka hali ya mwanadamu kuto kuishi sawa sawa na alivyokusudiwa. Yesu anapokuja, Yesu anapoamua kujifunua kwa mwanadamu, maana anakuja kutengeneza tena njia, anakuja kufungua tena milango, anakuja kuondoa tena zuio ambalo lilisimama mbele ya mwanadamu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alibariki neno lake. Niombe tusimame tuweze kwenda kwenye maombi. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe Bwana,
Yasikie e Bwana nipa, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande
lima e Bwana,
milima yote. E Bwana unipandishe, Bwana, e Bwana uniinue kwa imani,
Bwana,
Kwa imani
kwa imani
nisimame, nipande
nipande, nipande
milima